وعلى خطى طه مشيت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana alhikma atina alhikmata wa fasla alkhitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Someni Bidayatul Hidayah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma tusalli alfardha, kisha utaswali faradhi, maa alimami, pamoja na imam. Thumma tusalli, kisha utaswali baada alfardhi, baada ya faradhi, rakaataini, rakaa mbili. Fahuma, hizo rakaa mbili, min arrawatibi, ni miongoni mwa sunna zenye kufuatia faradhi, athabitati, zilizothubutu. Wala tashtaghil, wala usijishughulishe, ila alasri, mpaka alasiri, illa bitaallumin, illa kwa kujifundisha, au ilmin, au ilmu, au i'anati muslimin, au kumsaidia muislamu, au qiraati qur'anin, au kusoma Qur'ani, au sa'yin, au kuzingazinga, fi maashin, katika maisha, tastainu bihi, wataka msaada kwa maisha hayo, ala dinika, juu ya dini yako. Thumma, kisha tusalli, uswali, arbaa rakaatin, rakaa nne, Qabla alasri, kabla ya alasiri. Wa hiya, na hizo rakaa nne, sunnatun, ni sunna muakkadatun, iliyokokotezwa. Faqad qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, rahima llahu mraan, amrehemu Mwenyezi Mungu mtu, salla arbaan, ameswali rakaa nne, qabla alasri, kabla ya alasiri. Fajtahid, jitahidi, an yanalaka, ikupate wewe, duauhu, dua ya Mtumi sallallahu alayhi wasallam. Wala tashtaghil, wala usijishughulishe, baada alasri, baada ya alasiri, illa bimithli ma, isipokuwa kwa mfano wa kile ambacho sabaka, kimetangulia, kablahu, kabla yake. Wala yambaghi, wala haitakikaniwi, an takuna awqatuka, ziwe nyakati zako, muhmalatan, zimeatwarebe. Fatashtghila, ujishughulishe, fi kulli waqtin, katika kila wakati, bimattafaqa, kwa kile kilichoafiki, kaifa ittafaqa, vipi kimeafiki. Bal yambaghi, bali yatakikana, an tuhasiba nafsaka, uihisabu nafsi yako, waturatiba auradaka, na uzipange nyuradi zako, wa wadhaifaka, na kazi zako, fi lailika, katika mchana wako, wa usiku wako, wa naharika, na mchana wako, watuayina, na uainishe, likulli waqtin, kwa kila wakati, shughlan, shughuli, la tataaddahu, huiruki shughuli hiyo, wala tu'thiru, wala hutangulizi, fihi, ndani yake, siwahu, isiyokuwa hiyo. Fabidhalika, kwa jambo hilo, tadhharu barakatul awqati, hudhihiri baraka ya nyakati. Bismillahi rahmani rahim. Thumma tusalli lfardha, kisha utaswali faradhi, maa limami, pamoja na imam. Thumma tusalli, kisha utaswali, baada alfardhi, baada ya hiyo faradhi, rakaataini, rakaa mbili. Fahuma, hizo rakaa mbili, min arrawatibi, ni miongoni mwa sunna zenye kufuatia faradhi, athabitati, zilizothubutu. Wala tashtaghil, wala usijishughulishe, ila alasri, mpaka alasiri, illa bitaallumin, illa kwa kujifundisha, au ilmin, au ilmu, au i'anati muslimin, au kumsaidia Muislamu, au qiraati quranin, au kusoma Qurani, au sa'yin, au kuzingazinga, fi maashin, katika maisha, tastainu bihi, wataka msaada kwayo, ala dinika, juu ya dini yako. Thumma tusalli, kisha uswali, arbaa rakaatin, rakaa nne, qabla alasri, kabla ya alasiri. Wa hiya, na hizo rakaa nne, sunnatun muakkadatun, ni sunna iliyokokotezwa. Faqad qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, rahima llahu mraa, amrehemu Mwenyezi Mungu mtu, salla, ameswali, arbaan, rakaa nne, qabla alasri, kabla ya alasiri. Fajtahid, jitahidi, an yanalaka, ikupate wewe, duauhu, dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tashtaghil, wala usijishughulishe, baada alasri, baada ya alasiri, illa bimithli ma, isipokuwa kwa mfano wa kile ambacho sabaka, kimetangulia, qablahu, kabla yake. Wala yambaghi, wala haitakikaniwi, an takuna awqatuka, ziwe nyakati zako, muhmalatan, zimeatwarebe. Watu fatashtghila, ujishughulishe, fi kulli waqtin, katika kila wakati, bimattafaqa, kwa kile kilichoafiki, kaifa ttafaqa, vipi kimeafiki. Bal yambaghi, bali yatakikana, an tuhasiba nafsaka, uihisabu nafsi yako, waturatiba auradaka, na uzipange nyuradi zako, wa wadhaifaka, na kazi zako, fi lailika, katika usiku wako, wa naharika, na mchana wako. Watuayina, na uainishe, likulli waqtin, kwa kila wakati, shughlan, shughuli, la tataaddahu, huiruki, wala tu'thiru fihi, wala hutangulizi katika wakati huo, siwahu, isiyokuwa jambo hilo. Fabidhalika, kwa jambo hilo, tadhharu barakatul awqat, Kudhihiri baraka ya nyakati. Someni hizo. Rahimallahu, rahimallahu, rahimallah, ngoja. Rahimallahu tafsiri, imra'an tafsiri.
Rahimallahu amrehemu Mwenyezi Mungu imra'an mtu salla amesali arba'an rakaa nne qabla al-asri kabla ya asiri, fajtahid basi jitahidi an yanalaka ikupate wewe duauhu dua yake sallallahu alayhi wasallam, rehema za Mwenyezi Mungu juu yake na amani. Wala tashtagil wala usijishughulishe baada al-asri baada ya asiri, illa isipokuwa bimithli ma kwa mfano yale ambayo kwamba sabaka imetangulia qablahu kabla yake. Wala yanbaghi wala haitakikani an takuna uwe awqatuka nyakati zako muhmalatan zenye kuachwa. Fastagil basi jishughulishe fi kulli waqti
Fatashtaghila, fatashtaghila.
Fatashtaghila basi jishughulishe.
Si hiyo fai hiyo, fatashtaghila si fi'li amri. Usifasiri fatashtaghila jishughulisha. Fatashtaghila fau ni sababia, wala takun si nyuma hapo kuna nahi, si la nahi hiyo fa iliyoko mbele ni sababia. Fala wala yanbaghi an takuna, hakuna la nahia, lakini iliyoko nyuma nafia. Mur wasal wad'u wanha wasal wa'rid, sawa. Moja katika hizo nafi asema utasoma fatashtaghila, kwa sababu hiyo ukajishughulisha. Alfau fau sababia, fatashtaghila, kwa sababu hiyo ukajishughulisha. Anza hapa, wala yanbaghi.
Wala yanbaghi wala haitakikani an takuna uwe awqatuka nyakati zako muhmalatan zenye kuachwa fatashtaghila basi ujishughulishe fi kulli waqtin katika kila wakati, bima kwa kile ambacho kwamba ittafaqa imeafiki, kaifa ittafaqa vile imeafiki. Bal yanbaghi bali yatakikaniwa an tuhasiba nafsaka nafsi yako, wa turatiba
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika maneno ya leo ya Alimamu Al-Ghazali, nataka tuondoke na vipande fulani, yani ambavyo nitavizungumzia ni vipande hivi. Ni hapa aliposema wala yanbaghi an takuna awqatuka muhmalatan, haifai kwa talibul ilmi nyakati zake ziwe ni muhmala. Muhmala maana yake zimeatwa rebe. Fatashtaghila bima ittafaqa kaifa ittafaqa, ukajishughulisha kwa namna yote. Yani yatakikaniwa mtu haswa talibul ilmi Nyakati zake azipangilie. Pangilia nyakati zako. Mimi kawaida yangu mathalan, mtu ajiwekee, mimi kawaida yangu saa 4 nimelala, saa 4 nimelala. Na ujiwekee kwamba ikifika saa 4 hata kama huna usingizi, waenda wapanda godoroni wafunga macho ili usingizi uje. Lakini jiwekee, mimi nikilala saa 4, saa 9:30 niko macho. Sawa, hiyo 9:30 mathalan nitaanza kutwali masomo yangu, na masomo yangu mimi nitayapangilia, leo nitaswali hizi, leo nitaswali hizi, sawa, na kuziregelea mpaka ifike wakati wa alfajiri. Ikifika wakati wa alfajiri, baada ya kuswali mimi nitasoma uradi. Baada ya uradi tutaketi kwenye darasa, baada ya darasa nitafanya hivi. Yani zile nyakati zako zipangilie wewe mwenyewe. Saa 8, kwa sababu nimeamka 9:30, saa 8 baada ya kumaliza kula mimi hata akija mtu atakamupige mazungumzo, hata akija mtu atakafanya nini mazungumzo, ikifika 8 kamili mimi nimejipangia, ikifika 8 kamili waenda walala. Yani ukitaka wakati wako ubarikiwe, jipangie. Tuelewana mashekhe? Ukitaka wakati wako ubarikiwe, fanya nini? Jipangie. Usiishi tu kama mbuzi na ng'ombe. Mbuzi akiinuka hivi twende twende twende, usende hivyo, usikubali. Wala usikubali nyakati zako kuliwa na mtu mwingine. Kuna watu ni wezi, si wezi wa pesa, ni wezi wa wakati. Jueni hilo. Kuna watu nyinyi mwalie mwaibiwa simu, kuna watu wawaibia taimu zenu, nyinyi hamsemi. Wewe umeshika kitabu ataka kutwalii, ankuja mtu akupigisha stori za mpira, huyo ni mwizi wa wakati wako. Tuelewane? Lakini wewe umejipangia, mathalan nimejipangia mimi saa 8 nataka nilale ili nipate nguvu ya kuamka usiku nifanye mutwala. Ilipofika saa 8 ndio mtu ankuja yuko kushawishi twende mahali fulani, twende tukafanye kitu fulani. Na wewe kwa namna ulivyokiti sasa, wewe namna ulivyokiti wamsikiza tu, wamfuata tu. Tuelewana? Kwa hivyo Al-Imamu Al-Ghazali, hii ibara ondoke nayo vizuri, wala yanbaghi an takuna awqatuka muhmalatan fatashtghila bima ittafaqa kaifa ittafaqa. Usikubali wakati wako kuwa charebe ukajishughulisha tu na mambo hivi hivi. Jipangie, mimi masaa 24 yangu nafanya hili hili, kukiingia jambo jingine ni mimbabi dharura. Kukiingia jambo jingine nini? Mimbabi dharura. Lakini mimi maisha yangu wakati huu naenda hivi. Ukiyafanya hayo, wallahi wakati wako utabarikiwa. Nimalizie, Mwenyezi Mungu amrehemu shekhe letu Alimamu Rahil. Mimi mara kwa mara nikizungumza husema kwa yule mtu hatukusoma ilmu peke yake, kwa yule shekhe tumesoma mpaka kupangilia nyakati. Tulikuwa sisi twajua wanafunzi akilala kwa mke mkubwa twajua, tukijua chumba chake, twajua kwamba ikifika saa 4 kamili taa ya chumbani kwake imezimwa. Mpaka wakati mwingine huketi haswa kwenye vile vyumba vyetu muangalie, tuangalie ile taa ya ustadhi kwenye ile madirisha ile, kuna mwangaza. Ikifika 4 kamili tunaona taa pap ishazimwa. Tafsiri yake nini? Yualala huyo. Saa 9 kamili taa pap ishawashwa. Miaka tuliyoketi Mambrui chini yake, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, miaka yote tumeona uslubi ni huo. Saa 4 kamili taa imezimwa, saa 9 kamili taa imefanya nini? Imewashwa. Baada ya kuswali alfajiri, tukipiga salamu mwenyewe hakai, hutoka. Twasoma uradi wa pili, atarudi, atazunguka kwenye ile ninio, ile roshani ile riadha, azunguke na nyuradi zake, akae asomeshe. Akimaliza darasa, darasa likimalizika unaweza kulala. Huo ni wakati wanafunzi hakuna mtu kupiga kelele, kwa sababu sisi tunajua ratiba ya ustadhi baada ya darasa alfajiri mpaka afanye nini? Alale. Saa 3 kamili kwa klasini iwasomeshe.
Tayeb, ndio ratiba. Adhuhuri mko naye msikitini, baada ya dhuhuri ataingia saa 8 awasomeshe, ikimalizika baada ya asri huingia nyumbani, yafanya nini hatujui, lakini takriban saa 11:15, 11:30 yuko riadha, anashika tasbihi yake mwenyewe, wazunguka mtaja Mwenyezi Mungu mpaka baada ya maghrib, musome darasa la tasawuf. Likimalizika mzake nyumba. Sisi tulikuwa twajua ratiba yake, mambo hivi ninavyozungumza ndivyo namna alivyokuwa akiishi mwenyewe. Tafahamiana miaka aliyoishi, angalieni kazi aliyoifanya. Kazi aliyoifanya ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ule wakati wake aliutilia baraka. Desturi, ukiupangilia wakati wako, Mwenyezi Mungu hukutilia baraka kwenye wakati. Lakini kuishi tu kama mbuzi na ng'ombe, leo nitalala saa 7 leo sawa, kesho nitalala saa 2 za asubuhi sawa, kesho kutwa watu hawaishi namna hiyo. Basi na nyinyi kama talabatul ilmi au sisi kama talabatul ilmi tujipangieni hizi nyakati zetu, tujue wakati huu tufanye hivi, wakati huu tufanye hivi, kwa sababu huko ndio kubarikiwa katika. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi waffiqna waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama دائما واخل أتقيا علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر، وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، واغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تخشى المصطفى بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلنا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال وسبحنا والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.